Yeye ni mfalme wa yote, yeye ni mwema. Haleluya. Nimekuja kukutana nawe, nimekuja kukutana nawe, wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kukutana nawe, tumekuja kukutana nawe, tumekuja tumekuja tumekuja. Tumekuja kukutana nawe, wewe haja ya mioyo yetu, tumekuja kukutana nawe, tumekuja
Baba wetu na Mungu wetu, ninakushukuru maana umekuwa pamoja nasi na tungali tunakuhitaji. Naomba unitumie, naomba kanisa liinuliwe na utukufu utakurudia. Na ni kwa Kristo Yesu Baba wetu na Mungu wetu ninaomba na hata kuamini. Mungu awabariki sana, tupigie praise and worship makofi mazuri. Tupigie praise and worship makofi mazuri na tuseme wabarikiwe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru Mungu kwa umbali ametuleta. Na niko na salamu za mgeni aliyekuwa ametembea hapa Githuka, aliniambia nikija niwasalimu. Umezipokea? Asante. Na kabla sijasahau, niko na shukrani nyingi. Mungu awabariki sana kwa kutoa mali zenu. Si Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki kwa kutoa miili yenu. Praise the name of the living God. Na Mungu awabariki kwa kila ile njia ambayo mtu alijitolea. Si kila mtu anajua ile njia alijitolea. May our good Lord bless you so much. Kwa sababu muli cooperate na hiyo revival ikakuwa successful. Asante kwa kamati ambayo ilisimamia hiyo mipango. May our good Lord bless you so much. Watu walijitolea, wengine wakajitolea magari, wengine wakajitolea kuhakikisha wako present, ya kwamba kwa hiyo revival wamepatikana, kwa crusade wamepatikana. Si Mungu wa mbinguni awabariki sana. Katika ile njia ulijitolea, Mungu anajua, ninajua ni mwaminifu, awabariki sana. Alafu tupigie kiongozi wa ibada makofi mazuri na tuseme abarikiwe sana, si ndio? Nataka tuingie kwenye neno la Mungu, tusikie Mungu anasemaje, alafu ninajua tutabarikiwa. Neno hili ni lako na ni langu, na ninajua tutabarikiwa. Nataka tuende katika Hesabu 21 mstari wa 4, tusikie neno vile linasema. Hesabu ni Numbers 21 mstari wa 4. Tusikie vile neno linasema. Numbers 21 mstari wa 4 inasemaje? Wacha tusome. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom, na watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Bwana atusaidie. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Na ninataka kuongea kuhusu kukufa moyo. Kukufa moyo. Kwa sababu watu wengi wanafika mahala wanakufa moyo. Unakuta mtu amekufa moyo. Mtu alikuwa ni mjasiri, mtu alikuwa ni mfanyakazi mzuri, mtu alikuwa na nguvu nyingi, anafika mahala anakufa moyo. Na hawa Waisraeli walikufa moyo. Walifika mahala wakakufa moyo completely, wakafa moyo. Na ndiposa Mungu ananisaidia kuongelesha kanisa, kwa sababu kila mtu kuna zile challenges anapatana nazo kwa maisha, kwenye nyumba ya Mungu, kwa familia zenu, mahala unafanyia biashara, kwa ndoa. Kuna zile challenges kila mtu anapatana nazo. Utakuta zile challenges, nitumie my brother Minister Paul, zile ana challenges anapatana nazo kwa ndoa, utakuta sio zile Deacon Alex anapatana nazo kwa ndoa. Kila mtu ana zile anapatana nazo. Hata mimi utakuta zile ninapatana nazo sio zile my brother Baba Ryan anapatana nazo. Kila mtu kuna zile anapatana nazo. Kazini, Wangari, zile challenges unapatana nazo utakuta sio zile our sister Mrs. Kamotho anapatana nazo. Kila mtu ana challenges zake ambazo anapatana nazo. Na hata kwenye nyumba ya Mungu, jinsi nimesema, kuna zile challenges lazima upatane nazo. Na ndiposa huwa ninawaambia ya kwamba siku ile utashiba miaka, eulogy yako lazima tutake kujua itaandikwa namna gani kwa eulogy. Sio kuandika tu. Lazima tujue hiyo eulogy hapo chini imeandikwa namna gani. Kwa sababu zingine zinaandikwa uongo. Ati alipigana vita, imani alilinda, mwendo walimaliza. Na ni uongo. Wanadanganya. Huyo mtu alikuwa anapatana na vita kidogo, soko busoba yake ilikuwa haina nguvu. Unakuta ya kwamba huyo mtu alikuwa anapatana na shida kidogo, anasema kanisa, nimemalizana na kanisa. Siwezi enda kanisa, siwezi enda fellowship. Siwezi toa mali zangu kwenye nyumba ya Mungu. Na alipatana na majaribu kidogo tu kwa nyumba ya Mungu, kidogo. Na ndiposa mimi huwa ninawauliza, sasa nyinyi mkipatana na majaribu mshindwe na pastor? Unaletwa mtihani kidogo kwa nyumba ya Mungu unashindwa na pastor? Mimi na mke wangu tufanye namna gani? Nyinyi mkikaa nyumbani kwa sababu waliongea maneno yako. Na unakuta mwingine anapatana na majaribu kwa marriage, kwa ndoa.
Unasikia mzee alitoroka kwake nyumbani. Sasa nyinyi mkitoroka na pastor, unajua inasemekanaga wazee ndio wepesi kupack, hawa ndio wepesi. Unasikiaga Robinson ati haupatikani, ati hata simu ulibadilisha laini haupatikani. Mama ananiambia pastor niombee, mzee alienda. Lakini wamama muangalie wazee wasiende. Jina la Bwana litukuzwe. Wazee wachungwe, si ndio? By the way, kulingana na hesabu, wazee wanakuwaga very few kuliko wamama. Very few. Hata isipokuwa ni kuokoka, labda wapewe kumi kumi ndio mtoshe wote waishi. Kila mzee anapewa kumi kumi, lakini Biblia imekataa. Biblia inasema tukae na mmoja. Jina la Bwana litukuzwe. So nasema kama umepewa mume, chunga, si ndio? Na hata wake wazuri, wake wako wengi ndio, lakini wazuri hawapatikani. They are very few. So kama pia umepewa mke mzuri, chunga. Haleluya. Usife moyo hata ukipatana na challenges, usife moyo. Usifunge virago tusikiage ati mzee wa CFF alitoroka kwake. Itakuwa ni aibu sana. Hebu imagine my brother Peter na ndio nakuaga mrefu. My sister niambiage pastor niombee, Peter alienda. Itakuwa ni aibu sana. Nataka kusema ya kwamba we have to face these challenges. Si ndio? Kwa sababu Mungu ambaye tunaamini ni mkubwa. Haleluya. Mungu ambaye alituita ni mkubwa. Lazima tu face challenges zikikuja. Tusife moyo, tusikubali kufa moyo. Kanisa. Juzi mzee mwingine amewacha familia yake hapa Kitale. Hapa Kitale. Mzee alikuwa mzuri, mzee alikuwa ni mzee wa kanisa fulani. Akawacha mke na watoto, akaenda mpaka kwao. Akajiweka kamba, akakufa. Mke na watoto aliwachia nani? Atakuta charge sheet mbinguni, atakuwa answerable. Alienda akajinyonga. Mzee alikuwa ni mzee wa kanisa fulani, mzee alikuwa mzuri. Dereva ningekuambia pea huyu gari na usiwe na wasiwasi, haiwezi kuwaruzwa. Baba Miriam ningekuambia pea huyu mzee gari aendange nayo. Professional, dereva professional. Huyu alikuwa ni dereva mzuri, hata mimi nilitamani aende na gari yangu, maana alikuwa ni mzee professional. Ningekuambia Baba Miriam pea huyu mzee gari na haiwezi kuja imegwaruzwa. Lakini ilifika mahara akafa moyo. Pengine mambo yakawa mengi. Alafu sasa akaona hesabu mzuri ni kuacha watoto na mke, akaenda mpaka kwao huku Njoro, akaenda akajinyonga. Ni makosa sana, especially sisi ambao tumeokoka. We have to face the challenges. Ili jinsi ninawaambia, mkishiba miaka, historia tuhakikishe imeandikwa hivyo. Jana tumekuwa Naivasha kuzika mzee, ni baba ya supporter mwingine wangu huwa ananisapoti kwa huduma. Na huyo mzee kwa sababu ni supporter yangu kwa huduma, nilipojua baba yake amepumzika, ikabidi niende mazishi mpaka Naivasha. Hata nakumbuka tulienda na brother Peter. Huyu mzee alipumzika na 91 years. Unafikiria huyo mzee ameona mambo gani? Mangapi amepatana nayo na amevumilia? Mzee ilikuwa ni celebration. Mzee wa 91 years. Kwanza inasemekana ni asubuhi alipoitwa akakosa kuamka, mlango ilibidi ivunjwe. Kwa sababu mkewe alikuwa amepumzika, I don't know ni 14 to 16 years ago. Na alikuwa amewekwa mzuri sana na watoto wake. Hata alipopumzika msichana wake mmoja ako Nairobi na baba ako Naivasha. Msichana alisema apelekwe refuneral. Hata nikauliza kijana yake hapa Kitale, kwa nini atolewe Naivasha mpaka refuneral Nairobi? Kijana akastruggle awekwe pale Uplands. Ati kuna mochari mzuri hapo. Lakini msichana wa Nairobi akasema, baba yangu ninataka alale mahara matajiri huwa wanalala wakishiba miaka. Pesa si ni mzuri? Si pesa ni mzuri? Pesa ni alipoza naombaga Mungu apatie pesa. Tusie Mungu apatie pesa. Ngai ni amuhe mbia. Kanisa Mungu apatie pesa. Praise the name of the living God. Kijana akasema hapana, baba yangu awekwe Uplands ndio karibu na Naivasha. Msichana ako Nairobi. Akasema hapana, baba yangu awekwe funeral. Mahara matajiri huwa wanalala. Hebu angalia hiyo challenge. Nikaambia kijana, msichana amesema hivyo, wacha ifanywe hivyo vile wameamua.
Hata kijana akaniambia, maana ndio wako huko pastor, nimesikia. Wacha wafanye hivyo. So aliwekwa huko refuneral. Jana ameletwa na kagari kengine kako na mdomo mrefu. Na ndiposa nataka kusema pesa ni mzuri. Huyu mzee alikuwa na 91 years. Ilikuwa ni celebration. Hata sanduku nayo ungeiangalia. Sijui ni ilikuwa imported Peter ama sijui. Sijui hiyo sanduku ni imported ama sijui. Unajua mimi sijui zile imported na zile sio imported, lakini ni kama ni imported kulingana na vile ilikuwa hiyo sanduku. Huyo mzee ni nyumba ilivunjwa kwa sababu alipoamshwa asubuhi akakataa. Simu ikipigwa hachukui. Alienda. Na penye alikuwa ameenda simu huko hazichukuliwi. Sasa nataka kusema ya kwamba huyu mzee alipumzika na 91 years. Lakini wale wadogo, vijana wadogo wanajinyonga. Wakipatana na challenges wanatoroka kwao nyumbani. Wanasema hawasomeshi watoto. Wakipatana na challenges mpaka pesa ya kukula hawawachi. Kama mwingine niliuliza, wewe na ni mke wako mmekosana, watoto wanakujia wapi? Ati mpaka pesa ya watoto hauwezi wacha ya kukula. Wewe na ni mke wako mmekosana. For example, Baba Michelle, shetani akikuombea ruhusa mkosane na Mama Michelle, pesa ya chakula uache. Kwa sababu sasa watoto wanakujia wapi? Ati watoto wana fast cha lazima. Kwa sababu hii ni mbaya sana. Watoto wanafunga cha ati kwa sababu wamekosana na Mama Michelle tu. Watoto wana fast cha lazima. Na wacha pesa ya chakula. Mkikosana na Mama Michelle wacha pesa. Bora jioni ifike alafu umalize hiyo maneno. Biblia inasema ya kwamba jua lisifanye nini? Unahakikisha hapo unaangalia jua. Unahakikisha hiyo maneno umetengeneza. Nataka kusema ya kwamba hawa walikufa moyo, wana wa Israeli wakafa moyo. Wakafa moyo. Na ndiposa ninataka kunenea kanisa. Tutapatana na challenges, lakini tusife moyo. Ambia neighbor usife moyo. Mwambie. Mambo ni mengi. Mambo yako tutapatana nayo hata kanisani hapa. Utasikia mtu aliongea maneno yako. Si ndio? Utasikia mtu aliongea maneno yako. Kwani yangu mnafikiria nikiwa pastor? Ni mangapi huwa yanaongelewa ya pastor? Ya pastor sasa nataka kuangalia pastor. Sasa nikimaliza kuhubiri, mlisikia alihubiri namna gani? Haya. Pastor sasa, na hiyo ni maneno ya kukuja kutuambia. Hiyo yenye alituambia hiyo ni maneno ya kutuambia. Yangu mnafikiria ni mangapi huwa yanaongelewa? Ninaomba Mungu akusaidie yako wakiongea useme ni Mungu aliyeniita na mimi nitapigana vita mpaka mwisho, akikuja nipe uzima wa milele. Ninaomba tuvumilie. Ninaomba tusife moyo kanisa. Waisraeli walikufa moyo. Unajua ukikufa moyo utahama, utajikuta huko kwa kanisa namba 9. Ukikufa moyo tu utajikuta huko kwa kanisa namba. Hebu uliza neighbor huko namba ngapi sasa? Kanisa namba ngapi? Uliza tu neighbor. Wale najua wako kanisa namba 1 ni my brother Baba Miriam wa Ng'ombe ako namba 1. Na Robinson. Uliza hawa wengine huko na kanisa namba ngapi? Uliza tu, we kanisa namba shigana. Ili umwambie avumilie, si ndio? Hawa walikufa moyo. Ukikufa moyo utahama kanisa. Ukikufa moyo utahama kanisa, utajikuta ulihama kanisa. Ulienda sasa hata finally utajikuta hauendi kanisa. Unakaa shaitani anakuhubiria anakuambia hakuna kanisa mzuri, na pengine wewe ndio shida. Ninaomba uvumilie, ninaomba usife moyo. Please, tusikubali kukufa moyo. Mama Wambui, kama ungekufa moyo kitambo ungewacha Super Guy. Ungemwacha kitambo. Haungekuwa kwa ndoa, I'm very sure. Si ndio? Mama Wambui na wamama wengine hapa wako na umri mkubwa. Hata kuna wengine wangewacha watoto waende waishi mbali na watoto kwa sababu watoto wanawasumbua. Lakini kwa sababu huyo mtu hakufi moyo. Na kwa nini mtu hakufi moyo? Anaamini ya kwamba Mungu aliyemuita atamsaidia. Mungu aliyemuita atampigania. Mungu aliyemuita hapa mbele ni pazuri. Biashara ikiharibika, iharibike completely. Usife moyo. There is God in heaven.
Haleluya. Usife moyo, there is God in heaven. Kuna mzee mwingine alipumzika, nilimpenda. Leo hii ungempata akiuza biscuits na anacheka sana. Biscuit isipompeleka mzuri, wakati mwingine unampata na njugu karanga. Na ni mzee anaitwa baba kwake. Na finally alienda hivyo kwake, walikuwa wanakula, wanakunywa, watoto wanasoma. Tusikubali kukufa moyo despite the challenges. Na ni vizuri uhubirie, uambie shaitani ya kwamba mimi siwezi kukufa moyo. Kama tungekuwa watu wa kukufa moyo, hata singekuwa pastor leo. Singekuwa pastor. Hata huwa nashukuru mama yangu sana. Siku moja niliambia mama yangu sitaki bibi. Sikuwa nimekuwa pastor kitambo. Mama akaniambia, kijana yangu usife moyo. Kijana yangu, mke ambaye ninajua ni huyu ambaye ulituletea. Na wazazi tafadhali msaidie vijana wenyu na wasichana wenyu. Usiletewe mahali na huyu kesho huyu mwingine tena alete. Ni vizuri kusema ya kwamba ambaye ninajua ni huyu. Mama yangu akaniambia yule mke ulituletea ni huyu. So hiyo maneno ya kuniambia hutaki mke, hiyo maneno umalize. Na nikasikia mama yangu vile aliniambia. Jina la Bwana litukuzwe. Na sasa kama singevumilia, singekuwa pastor leo. Hakuna pastor ya wake wawili. Ama iko kwa Biblia? Hakuna. Kama singevumilia singekuwa pastor. Hata wewe kama haungevumilia, haungekuwa mahala huko. Siku nyingine mke wangu akaniambia kama hatungevumiliana hatungekuwa na watoto wanne. Nikamwambia na ni kweli. Kwa sababu magi akiumire ku wangetoka wapi? Aliniambia kama hatungevumiliana hatungekuwa na watoto wanne. Singekuwa ninasema ya father of four. Lakini tulivumiliana, tukavumiliana mpaka Mungu akaniita nikawa mchungaji. Tuvumiliane huku mbele ni kuzuri. Tusife moyo kwa yale mambo ambayo tunapatana nayo. Bible inasema ya kwamba hawa wakakufa moyo Waisraeli. Na walipokufa moyo, hebu tusome huo mstari mwingine. Walipokufa moyo inasemaje mstari wa 5? Inasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki. Mtu akisha kufa moyo, the second step ni kunung'unika. Mtu akisha kufa moyo, the second step ni kunung'unika. Hivyo ndivyo Bible inasema. Watu hawa walipokufa moyo walianza kunung'unika. Mtu akisha kufa moyo, the second step ni kunung'unika. Muthuri ũyũ ti mwega, huyu mzee sio mzuri, hii haikuwa bavu yangu, huyu mke si mzuri, huyu si aliyekuwa mke bavu yangu. Yaani mtu akishakufa moyo anaanzanga kunung'unika. Hii biashara sio mzuri, hii si kustahili kufanya hii, hili kanisa sio nzuri. Pastor siku hizi manung'uniko inakuwa mingi. Pastor, kama kuna kwanza tukishinda, kama kuna watu wanastahili kwanza wapewe uzima kwanza ni sisi mapasta. Pastor mwingine juzi ameniambia ati washirika 20 wanamsumbua. Nikamwambia na kama ungekuwa na 500. Akanyamaza. Ati 20 wanamkula kichwa washirika 20. Nikamwambia na kama ungekuwa na 500. Sasa akanyamaza. Tuliambiwa ukiona kipi unajua mambo iko sawa. Mnakumbuka hivyo? Tuliambiwa aje? Unajua maneno iko nyinanga niguo twerirwo. Ukiona wakipita pita hapa, najua Yesu alisema watoto wakuje kwake. Nataka kusema ya kwamba manunguniko, mtu akishakufa moyo, manunguniko yanakuanga mengi. Charity anafanya, project chairman anafanya, mdogo wa charity anafanya, praise and worship inafanya, treasurer anafanya. Manunguniko yanakuwa mengi. Lakini kabla ya manunguniko mtu hufa moyo. Na ndiposa leo nimekuja kukuambia usife moyo in Jesus mighty name. Jina la Bwana litukuzwe. Na hawa Waisraeli Walipokufa moyo, Biblia imesema ya kwamba kile walifanya, walianza kunung'unika. Wakanung'unika. Biblia inasema ya kwamba watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Hawa kwanza hawakuwa na mchezo. Hawa walikuwa watu kali sana. Walinung'unikia Mungu na Musa. Hivyo ndivyo Bible inasema. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Wakaanza kunung'unika. Na ndiposa nataka kusema ya kwamba mtu akifa moyo anaanzaga kunung'unika. Na hakuna kitu kibaya kama kunung'unika. Unakuta mtu mpaka akitoa mali yake nyumba ya Mungu ananung'unika. Mtu anatoa sadaka ananung'unika. Anatoa sacrifice zingine ananung'unika. Anatoa pesa ya kujenga ananung'unika. Na unajua ukinung'unika hauwezi barikiwa. Kama unataka kubarikiwa usinung'unike.